Yanga yaitikisa Al Merrikh. Jioni ya leo Alhamisi, kikosi cha Yanga kitasafiri kuelekea Kigali nchini Rwanda tayari kwa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh. Wakati kikosi cha Yanga kikitarajiwa kutua Rwanda usiku wa leo, tayari wenyeji wao Al Merrikh wametikisa baada ya kuona hamasa kubwa iliyopo kwa mashabiki wa Yanga waliopanga kuipa sapoti timu yao siku ya mchezo utakaopigwa Septemba 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Kigali Pele huko Rwanda. Zaidi ya mabasi 28 yanatarajiwa kutoka Tanzania kwenda Rwanda yakiwa na mashabiki wa Yanga ambao wanakwenda kuisapoti timu yao irudi na ushindi wa lengo la kupata nafasi nzuri ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa kutoka Rwanda zinasema kwamba Al Merrikh kama wana hofu ya kupambana na Yanga baada ya kuona wapinzani wao wanakuja na mashabiki lukuki. Nikinukuu kilichozungumzwa inasema hivi: hapa Rwanda gumzo kubwa ni namna Yanga wanavyokuja na mashabiki wao. Hamasa inaonekana kuwa kubwa kwao kuliko hata Al Merrikh ambayo imeamua kutumia uwanja wa hapa kwa mechi zao za nyumbani. Al Merrikh wanajiona kama wapo ugenini, wakati Yanga akionekana wanakuja kucheza nyumbani kutokana na hamasa ya mashabiki wao ilivyo, amesema mtu huyo. Master wala kiapo. Kuelekea mchezo huo, Max Nzengeli ambaye ni nyota wa Yanga amesema hivi na nukuu maneno yake: tunahitaji kupata matokeo mazuri tukiwa ugenini ili safari yetu ya kwenda hatua ya makundi iwe rahisi, kwa kuwa kama tutashinda ugenini basi hatutakuwa na ugumu sana tukiwa nyumbani. Tunafahamu ugumu wa mchezo huo, lakini siku zote ligi ya mabingwa Afrika haijawahi kuwa na mechi nyepesi kwa kuwa ni mabingwa ambao hukutana, amesema nyota huyo. Kwa upande wa nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto naye amesema hivi na nukuu maneno yake: tupo tayari kwa ajili ya mchezo, tunaitaka hatua ya makundi, hivi mashabiki na Watanzania kwa jumla wazidi kuwa pamoja nasi, amesema Bakari Mwamnyeto. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Maxi bado ana jambo lake Yanga. Licha ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu bara mwezi Agasti, bado kiungo mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Max Nzengeli amesema ana mengi mazuri aliyoyapanga kuifanyia timu hiyo msimu huu. Star huyo ambaye ameshinda tuzo hiyo akiwashinda Jean Baleke wa Simba na kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki kwa mwezi Agasti, akicheza mechi mbili za ligi kuu bara, amefunga mabao mawili na asisti moja. Max amesema tuzo hiyo imemwongezea hamasa na hali ya kujituma akiwa uwanjani kuipambania timu yake. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: ninawashukuru mashabiki kwa sapoti kubwa ambayo amekuwa akinipa uwanjani. Hiyo ndiyo imenipa hamasa kuipambania timu yangu na kufanikiwa kushinda tuzo hii. Ninataka kuona nikiendelea na mwendelezo mzuri katika michezo iliyo mbele yetu. Hiyo itawezesha timu kupata matokeo mazuri kwa kushirikiana na wenzangu. Haitakuwa rahisi kwangu mimi kufanya vizuri bila sapoti ya mashabiki na wachezaji wenzangu. Nawaomba mashabiki waendelee kunisapoti, kwani bila ya wao sio chochote kwangu, amesema Maxi. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.